Ya tatu, tashkuruhu wala takfuruhu, ni kumshukuru. Miongoni mwa haki ya mume ni kushukuriwa na mke. Leo wanawake wengi hawana shukurani kwa waume zao, bali mwanaume anaweza akaja hata na kitu, pengine zawadi yake mwenyewe, hata kuja kuipokea tu ni kazi, hawezi kupokea. Hivi ndivyo wanawake wengi walivyo. Lakini haki ya mume kushukuriwa. Mwanamke kumwambia mumewe tu kwamba jazakallahu khaira, hawezi. Basi sema Kiswahili tu, asante, nashukuru, Allah kulipe kheri, Allah kubariki, hawezi kusema. Kama ilivyokuja katika Sahihaini, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ra'aytu an-nara. Mtume salama alipokwenda Mi'raj, katika mambo ambayo aliyoonyeshwa kule au aliyoyaona, asema wa ra'aytu an-nara, na nikauona moto mimi. Fa idha aktharu ahliha, mara tu wengi watu wake, watu wa motoni, an-nisau, wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa kwamba hiyo siku ya kiyama katika watu ambao watakaokuwa wengi motoni ni wanawake. Qila, Mtume salama akasema an-nisau yakfurna, wanawake wanakufuru. Qila, akaulizwa ayakfurna billah, je wanamkufuru Allah? Qala, akasema yakfurna al-ashira, wanawake wanapinga wema, wayakfurna al-ihsana, na wanapinga kheri ambazo wanafanyiwa na waume zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lau ahsanta ila ihdahunna dara, lau kama wewe utamfanyia mwanamke wema mwaka mzima. Leo kuna baadhi ya watu namna walivyotengenezewa mazingira na wake zao, yani mwanamke kukutana na mume wake anamwambia letee kwanza chips, alafu mwanaume anauliza chips dume au jike? Ambia nitakulaje mimi dume? Yani dume ambalo halina mayai wala kuku. Kwa hiyo anapeleka chipsi ili akutane na mkewe. Hakuna maisha ya ndoa sampuli hiyo. Sasa mwanamke mlishe chipsi kila siku, mpe unachokijua wewe kila siku, lakini siku moja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau ahsanta ila ihdahunna dahara, lau kama utafanya kwa mmoja wao wema mwaka mzima, thumma ra'at minka shay'an, kisha akaona kwako chochote, qalat, atasema ma ra'aitu minka khairan qattu, sijapatapo kuona khairi yoyote. Yani katika wanaume na wewe ni wanaume. Haya ni maneno yao. Yani unaongea naye alafu anakupa neno dogo kwa udhalili. Hasa na wewe ni mwanaume. Ni katika wanaume unajihesabu mwanaume. Na hao watoto umewatoa wapi sokoni? Ni kwa sababu wewe unakubali kuonyesha kwamba basi bana, tafanyaje bana? Hakuna cha kufanyaje. Mimi ni mwanaume ndio. Na wewe unajua kwamba mimi ni mwanaume, wajua. Simjibu. Kuna mengine wanahitaji ugomvi, ni majibu tu ya kawaida. Mko wewe na yeye, mkitoka mnacheka, mkirudi ndani mnaminyana, mpaka panakaa sawa. Uislamu umetuelekeza baadhi ya mambo. Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala katika ile aya Allah aliposema wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni sehemu za kulala, anaeleza anasema panapotokea mzozo baina ya mke na mume, pakatokea mzozo ukaona kama mke huyo atakikana atiwe adabu, miongoni wa kumtia adabu mwanamke ni wewe kutokusema naye, lakini usiache tendo la ndoa. Hii nukta jiulize, yawezekana kwa mkeo kwamba wewe usemi naye alafu ikifika usiku ndio tuko hivyo, au una bafu kabisa, una adabu. Yaani wewe una haki, wewe sio wewe haya una akishtuka wale unaangalia, hamnaga mambo ya sampuli hiyo. Wewe mwambie, sikiliza, muda umefika.
Au Uislamu, na hii ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu asiache tendo la ndoa, lakini hili ndio ile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke olewa kwa mambo manne. Katika hilo fadhfaru bidhati din tarbat yadak, nukta ile ya nne, mpate mwenye dini, na huyo ndio ambaye ikitokea mizozo baina yenu inawezekana msiseme naye na usiku ukamhitajia, au mchana au asubuhi, muda wote, hakuna muda maalumu. Muda wa kuwa unamhitajia lazima aje, acha kazi njoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamke huyo atakwambia mara aitu minka shay'an au mara aitu minka khairan qattu, sijapatapo kuona kwako khairi yoyote. Hii ni haki ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istausu bin nisa'i khairan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo muttafaqun alayhi, istausu bin nisa'i khairan, shikamaneni na wasia wangu juu ya wanawake kuwatenda kheri. Istausu bin nisa'i khairan, na sio uhusianeni. Tafsiri hadithi hii, istausu bin nisa'i khairan, shikamaneni na wasia wangu juu ya wanawake kuwatenda kheri. Sisi tuhusiane, sio tuhusiane wanawake, tuhusiane sisi juu ya wanawake kuwatendea kheri. Wanawake watakikana kuwatendea kheri. Wanawake wana matatizo yao na sisi tunao ya kwetu. Hakuna aliyesalimika, kila mmoja anayo ya kwake.